Naitwa Mwesigwa Zaidi Siraji na nimekuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia chama cha ACT Wazalendo. Imenipendeza leo baada ya uchaguzi hapo jana, uchaguzi mkuu uliofanyika nchi nzima wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Leo ninaongea na ninyi wanahabari, lakini kubwa zaidi ni kueleza namna ambavyo mimi kama mgombea wa chama kimojawapo cha siasa ambaye nimeshiriki mchakato huu, namna ambavyo nimeridhishwa na mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia kwenye kampeni mpaka kufikia kwenye utaratibu mzima wa kupiga kura pamoja na matokeo yenyewe ya kura. Ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda kushukuru kwanza jeshi la polisi kwa namna ambavyo wameweza kusimamia swala zima la ulinzi na usalama katika vituo vya kupigia kura. Na asubuhi kabla sijaja kukaa hapa, nadhani kama dakika 25 zimepita, nimeongea na IGP Simon Sirro na kumpongeza kwa namna ambavyo wamesimamia swala zima la usalama katika vituo vya kupigia kura. Kwa kweli toka nimeanza kupiga kura na historia ya nchi hii jinsi ambavyo imekuwa, uchaguzi huu na uchukulia kwa uchaguzi wa mfano, uchaguzi ambao hata mataifa mengine ya nje na imani yataiga ustaarabu wa uchaguzi ambao serikali ya Tanzania iliyouandaa. Wananchi wamejitokeza kupiga kura kwa hamasa, lakini kwa utulivu, utulivu mkubwa sana. Lakini jeshi la polisi limetumia busara kubwa sana, limetumia mapenzi makubwa sana kwa nchi yetu pamoja na Watanzania wapiga kura kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza nimeona jeshi la polisi likiwaelekeza wapiga kura hata sehemu za kwenda kuangalia majina yao. Wazee, watu wasiojiweza, watu wenye ulemavu wameshikwa mikono na jeshi la polisi kupelekwa sehemu kusaidiwa kuweza kuangalia majina yao. Ni jambo zuri sana, na hakuna kituo hata kimoja ambacho kimeonekana hata polisi akiwa na rungu mkononi. Achilia mbali silaha ya moto, hata rungu mkononi. Hii ni kuonesha kwamba ni kwa namna gani kwa kweli Watanzania sasa wamestaarabika. Na hili swala la ustaarabu ulioonyesha kwenye uchaguzi mkuu huu ambao tumeufanya si tu kwamba limetokea hewani, hapana. Hii ni consistency na namna ambavyo serikali imeamua kuweka nchi yake. Serikali imeamua kuweka nchi vizuri, na Watanzania tumeliona hili sasa, na sisi tunakwenda vizuri na serikali yetu. Kwa hiyo uchaguzi huu kwa kweli umekuwa ni mzuri sana, umekuwa ni mzuri. Lakini jambo jingine ni namna ambavyo tume ya uchaguzi nimeona kwa kweli imekuwa very fair, imekuwa very fair katika ile practice ya uchaguzi, kwa maana ya kupiga kura. Kuna maeneo mengi ambayo barua za mawakala zilichelewa kutolewa na msimamizi wa uchaguzi, lakini tume iliruhusu wa mawakala wa vyama vya siasa kuingia katika vituo na kupewa fomu maalum ya utambuzi, huku orodha pamoja na barua zikisubiriwa. Vitambulisho pamoja na barua vilifika almost saa 5, saa 6, lakini waliruhusiwa mawakala wa vyama vya siasa kuingia kusimamia kura za wagombea wao. Kwa hiyo hii ni hekima kubwa sana ambayo imetumika. Lakini pia nimemshuhudia kwa macho yangu mimi Mheshimiwa Jaji Mihayo akizunguka kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura, akiongea na wapiga kura, kusikiliza, kuona wana shida gani, wana kero gani. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imelionyesha kwa Watanzania. Na kupitia haya sasa, na nimeongea pia na mwenyekiti wa kamati ya amani ya Zanzibar. Kule Zanzibar kamati ya amani iko chini ya baraza la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Sheikh Salim Mohamed. Nimeongea naye asubuhi pia naye. Amenihakikishia kabisa, anasema Zanzibar hali ni nzuri, Zanzibar hali ni shwari, wala Watanzania msingize propaganda yoyote katika hili kwamba kuna chochote, kuna chochote. Hapana, Zanzibar ni shwari, watu wapo wanakula kuku, hamna tabu yoyote kabisa, maisha yanaendelea. Lakini pili, nimeongea na Mheshimiwa Hayubu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na yeye amesema kabisa Zanzibar iko vizuri, inaendelea vizuri, hali ni shwari. Kwa hiyo Watanzania msiingize fikra mbovu za kuambiwa kwamba wao uchaguzi Zanzibar iko shwari, ni nzuri kabisa, na hao waliozungumza nao, mimi kama mgombea wa chama cha ACT ambao chama chetu kipo mpaka Zanzibar, hali ni shwari kabisa. Lakini pia jana nimemwona kiongozi wetu wa chama Zitto Kabwe akithibitisha yeye mwenyewe katika jimbo lake Kigoma mjini, anasema hali ni shwari na hakuona dosari yoyote katika uchaguzi. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba pia mwenyekiti wangu, kiongozi wangu wa chama Zitto Kabwe atakubaliana na matokeo vizuri bila kuwa na tabu, kwa sababu hali ilikuwa shwari. Lakini pia mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad naye nimemuona jana akisema wapiga kura wamejitokeza safi bila bugdha, hali imekuwa nzuri. Kwa hiyo hizi ni pongezi zangu mimi kama niliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kibamba katika wilaya ya Ubungo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, namna ambavyo imehandle swala zima la uchaguzi. Na ni washauri wagombea wenzangu wa vyama vya upinzani pamoja na viongozi wa vyama vya upinzani kwamba uchaguzi au siasa ni mchezo wa mahesabu, ni mchezo wa mahesabu kama ulivyo mpira uwanjani. Kwa hiyo ikikuendea vizuri triki unapita, triki ikikuendea vibaya, haiwezekani timu mbili uwanjani zote zikashinda sawa sawa, ni ngumu sana. Dakika 90 zinaweza zikaongezwa, lakini kwenye uchaguzi sio dakika 90. Kwa hiyo tukubali matokeo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi mbona kilikubali kushindwa jimbo la Kawe? Tuna historia hapa mara mbili walipoteza jimbo hilo na wakakubali, wala hawakwenda mahakamani. Nakumbuka katika kumbukumbu zangu, tuna jimbo la Kibamba, tuna jimbo la Ubungo mara kadhaa wamekuwa wakikubaliana na hayo. Sasa na imani kwamba hata sisi vyama vya upinzani kama ambavyo uchaguzi umekwenda, mchakato umekwenda, pale ambapo kwa kweli hakuna itilafu kubwa ya msingi ya kwamba uchaguzi umevurugika au haki imekiukwa, basi tukubali matokeo, tukubali matokeo kwa ajili ya nchi yetu. Watanzania wanahitaji kufanya kazi nyingi sana, wana mambo mengi ya kufanya, na utulivu na amani ndio msingi wa kufanya hizo shughuli zao. Kwa hiyo vyama vya upinzani na sisi sasa tuwe ni mfano sasa, kama Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa mfano katika nyakati zilizopita, kwamba na wao walikubali matokeo na wakaendelea na shughuli zao nyingine. Na sisi kama hatujafanikiwa kupita katika majimbo kadhaa, majimbo hayo, maanake siamini kwamba demokrasia ni kushinda. Maana kuna watu wanaaminisha kwamba demokrasia lazima ushinde. Asiposhinda anasema hakuna demokrasia, lakini akishinda anasema demokrasia imetendeka. Sasa sidhani kama demokrasia kwa ufupi ni fair practice. Ni fair practice. Sasa kwa mujibu wa uchaguzi ulivyokuwa fair, hatuna sababu ya kuleta maneno wala na kurupishani ambazo hazina sababu. Lakini washauri pia baadhi ya wagombea, manake sasa ni msimu unakuja huu wa wanasheria wenzangu kuwa tayari kuwapokea watu ambao wanapeleka mashauri ya uchaguzi katika mahakama. Ni washauri ni vizuri wakapata ushauri wa kisheria hata kabla ya kwenda katika mahakama hizo kufungua hiyo makesi. Manake msije mkapoteza pesa nyingi bila sababu za msingi, mkarundikia waheshimiwa majaji makesi ambayo hayana sababu za msingi sana, kwa kutiwa pressure kwamba utashinda, utashinda, utashinda. Ni vizuri mkapata consultants katika hatua fulani fulani za kisheria na mkajiridhisha kwamba kweli hizo kesi zina msingi au hazina msingi. Lakini kwa uhakika wa mambo yalivyokwenda katika nchi nzima, maanake jana tumepata taarifa karibu za nchi nzima, karibu kila mikoa ambavyo uchaguzi umekwenda, hali ilikuwa ni nzuri. Lakini jambo jingine, hawa mataifa mabeberu ambao walidhani kwamba watapata mahala pa kupitia katika uchaguzi huu, na imani wamejifunza jambo fulani ambalo ni zuri kuliko ambavyo wao walijipanga kutafsiri. Uchaguzi huu kwanza, serikali imegharimia yenyewe fedha za ndani kwa 100%. Ni jambo zuri sana hili na nipongeze serikali. Swala la uchaguzi ni swala la ndani, ni masuala ya ndani ya nchi haya. Sasa kitendo cha serikali kugharimia gharama za uchaguzi yenyewe 100%, kwanza imejenga heshima katika mataifa ya nje, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni katika mwendelezo wa misingi ya kujitegemea katika kama nchi. Tunaporuhusu uchaguzi, masuala ya ndani ya nchi, demokrasia ya ndani kugharimiwa na wafadhili wa nje, bila shaka lazima utakubali masharti fulani fulani. Lakini imani kwamba kwa mwendo huu tuliokwenda nao na hawa wenzetu observers ambao wamekuja hapa, kwa kweli wanalo la kujifunza. Na nadhani katika Afrika nzima uchaguzi huu uliofanyika jana Tanzania wa tarehe 28 Oktoba ni mfano wa kuigwa kwa mataifa ya Afrika, lakini hata Ulaya na Magharibi na wao waje na wamekuja Na imani watapeleka taarifa nzuri kuhusu taifa letu kwamba wameona nini katika uchaguzi huu ambao kwa 100% mimi nasema uchaguzi ulikuwa ni mzuri. Mimi nimekuwa mgombea, lakini nimepewa haki nyingi sana katika ule uchaguzi, haki nyingi mno za kisheria zote tumetekeleza, na tumejiridhisha kabisa kwamba kura zangu hazikutosha kwa sababu za kisiasa, si kwa sababu za kukwamishwa na mtu yoyote. Hapana, sijakwamishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, na imani kabisa kwamba tukiendelea hivi katika chaguzi nyingine zijazo, kwa ustaarabu huu, kwa heshima hii ambayo serikali yetu imeijenga ya kujitegemea katika gharama za uchaguzi wa ndani, basi ni dhahiri kwamba amani na utulivu vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo, kwamba nchi yetu sasa tunazidi kujikomboa siku hadi siku, tunazidi kujinasua katika mikono ya mabeberu, tunazidi kujinasua katika mikono ya mabepari. Kusimamia swala la uchaguzi wa ndani, hili ni swala la muhimu sana. Na mimi niseme kwamba baada ya huu uchaguzi kumalizika, kwa heshima kubwa sana, mimi kwa taaluma yangu kama mwanasheria, basi ninayo dhamira, ninayo nia ya dhati ya kuanzisha mchakato wa maombi kwa Mheshimiwa Rais kuhusu mabadiliko ya katiba, kuhusu mabadiliko ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nafanya maandalizi mazuri, nitamfikishia maombi Mheshimiwa Rais hoja zangu 37 ambazo nimeshaziandaa kuhusiana na kwa nini tupate au tuanzishe mchakato wa katiba mpya kwa manufaa ya Watanzania. Na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, kwa namna anavyoipenda nchi yetu ya Tanzania, anavyopenda Watanzania, naamini kabisa hoja hizi atazipokea na atazifanyia kazi, na baadaye tutapata mwanya wa wapi pa kuanzia kuhusu mchakato wa katiba. Kwa hiyo kuanzia kesho ninaanza sasa mchakato wa kufanya maombi maalum ya kuanzisha mchakato.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.